Sasa hapa tunaambiwa andika kama ni pembe kali, pembe butu, pembe nyoofu, pembe kuu, pembe au pembe mraba. Kwa Kiingereza acute, obtuse, nyoofu, nyoofu ni straight, kuu, reflex, mraba, right. Iwa ni zaidi ya nyuzi. Wa ni chini ya wa ni pungufu kuliko nyuzi 90. Iwa ni zaidi ya nyuzi 90 lakini pungufu kuliko nyuzi 180. Iwa ni 180 kila wakati. Iwa ni zaidi ya nyuzi 180. Iwa ni 90 kila wakati. Aya, hapa tumepewa hizi. E, kuna E, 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 E na E. Aya, sasa hapa tuko na E. Aya, sasa gani ni gani? Hii inaonekana, hii na hii ni rahisi kusema kwa sababu hii ni 90 kamili. Hii kila wakati ukiona hii mraba 90. Hii laini moja, 180. Kwa hivyo hiyo ni hii na hii. Kwa hivyo hii itasema mraba, pembe, mraba. Hapa pembe nyoofu. Hapa inajulikana kama nini? Aya, hapa ni zaidi ya 90, imepita hii, zaidi ya 90, lakini ni iko chini ya 180. Kwa hivyo hii ni pembe butu. Pembe butu. Hapa ni pembe kuu. Imeenda zaidi ya 180, imeenda zaidi ya hapa. Ilikuwa hapa, tuseme ilikuwa hapa, alafu ikaenda zaidi sasa, ikaongezeka na hapa. Hivi ndio, hivi inakaa hivyo. Hapa ni pembe kali, iko chini ya nyuzi 90. Wacha tufanye mfano. Hapa kuna E, E, E. Tunaambiwa gani ni pembe kali. Andika pembe kali, pembe butu, pembe mraba. Na pia tutaongea kuhusu pembe mkabala. Pembe kali inaonekana hii, hizi zote tatu ni pembe kali kwa sababu ziko chini ya nyuzi 90. Kwa hivyo itakuwa ni E, E, E au E, E, E. Ile eneo ambayo iko katikati huwa inakuja katikati. Kwa hivyo ni tunaweza sema ni pembe au, na pembe ingine, na pembe ingine Y, V, Z, Z. Aya, hapa pembe butu. Pembe butu ni gani? Ni ile ambayo inaenda zaidi ya 90 lakini iko chini ya 180. Aya, Takuwa tutaandika ni gani? Ni hii. Pembe butu tutaweka hizi zote, tutachora na alama. Pembe butu ni gani? Ni hapa, tutasema ni hii yote. Hii yote ni pembe butu. Pembe butu. Pembe kali ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni hizi pekee. Hii pekee, hii pekee, hii pekee. Hivyo, pembe kali. Pembe mraba ni gani? Tutaweka alama, tutaweka hii ya blue. Pembe mraba ni hii. Tunaweza sema ni pembe mraba. Pembe mkabala. Pembe mkabala huwa inajulikana kama nadhani kwa Kiingereza corresponding. Huwa ni pembe ambazo ziko na ncha moja. Ncha. Hii ni ncha. Hii ni ncha. Hii v ni ncha. Ni pembe ambazo ziko na ncha moja, lakini pembe moja haiendi juu ingine. Na pia, wacha tuseme na pia, pembe moja haiendi juu ya ingine. Tuseme kama hizi mbili ni pembe mkabala. Pia hizi mbili, hii na hii, ni pembe mkabala. Pembe butu haiwezi kuwa pembe mkabala kwa sababu iko peke yake. Pembe mraba haiwezi kuwa pembe mkabala kwa sababu iko peke yake. Na ni hivyo, asanteni, leseni imeisha hapo.